Ni namba ya mwanadamu kuumbwa. Na namba 6, Mungu aliponipatia namba 6, alinionya nisiieleze kwa yeyote wala popote, na ninyi nyote mko hapa ni mashahidi, sikueleza nini kuhusu namba 6. Namba 6 katika Biblia ilikuwa ni namba ambayo Mungu anaumba mtu, na baada ya Mungu kuumba mtu bado Mungu hajaenda kwenye kustarehe. Na kwa sababu Mungu hajaenda kwenye kustarehe, maanake ni kwamba Mungu anatawala na mwanadamu haonekani. Praise God. Yaani maanake Mungu anamiliki na mwanadamu hana utawala, hajapishwa bado. Kwa hiyo Mungu ilipofikia namba 6, Mungu akanieleza kabisa kwamba hii namba 6, na kwa sababu ni mababa tunajua ni namba ambayo una fight tu kupata oxygen, lakini bado ni Mungu anatawala, lakini wewe bado huonekani kwa sababu bado Mungu yuko kwenye utawala. Na hiyo ilikuwa ni namba 6. Na ndio utaona sasa namba 6 baada ya Mungu kumuumba mtu, unaweza kuona inaishia pale. Alafu mstari wa pili, mlango wa pili, mstari wa kwanza na wa pili wa kitabu cha Mwanzo, Mungu anastarehe. Alafu baada ya Mungu kustarehe, anaanza mlango ule wa pili mstari wa 7, anamchukua mtu anampulizia pumzi ya uhai. Mstari wa 8 mtu anawekwa kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo unaweza kuona namba 6 ilikuwa ni mtu kuwepo duniani, lakini mtu hana utawala bado. Umeelewa church? Utagundua namba 6 mwaka huu wa namba 6 mmepitia changamoto nyingi sana. Mmepitia kifedha. Nasema leo kwa sababu sasa mimi ni baba. Praise God. Mmepitia changamoto. Ningekuambia mwaka jana, ningekuambia mwezi wa pili ungeacha hata Yesu. Kwa sababu kuonekana ni kama unamegewa mkate. Yaani kwamba anakupa upumuo usije ukaondoka. Lakini namba 6, mwanadamu alipoumbwa hakuwa ndani ya Eden, aliumbwa alafu hakuonekana mpaka Mungu alipostarehe kwenye kiti chake, ndipo mwanadamu akaachiwa kwa ajili ya kwenda. So namba 7 ambayo inakuja sasa ni namba 7 ambayo Mungu anaketi ili mwanadamu apite. Hii inakwenda kuwa namba 7. Tumepita katika siku 366 na kitu. Kum. Sio government kum. Sio uchumi kum. Kifuga mbuzi ukiamka asubuhi wamepewa ugoro wa matumbawe, wamekufa wote. Nashindwa hii ni kitu gani? Mbona tuna struggle? Magufuli we Magufuli. Lakini yote hayo tulikuwa kwenye namba 6. Ni namba ambayo Mungu amemuumba mtu. Baada ya kumuumba mtu, anataka Mungu anamfunza huyu mtu kuona jinsi Eden imetunzwa, jinsi Eden imelimwa, jinsi Eden imewekwa, alafu akamweka huyo mtu. Kwa hiyo utaona mstari wa pili na wa kwanza, mlango wa pili wa Mwanzo, akamweka kwenye bustani, akastarehe katika kazi yake, lakini mwanadamu hatajwi. Mwanzo mlango wa pili mstari wa 5, Biblia inasema Mungu hakunyesha mvua kwa kuwa hapakuwa na mtu wa kuilima. Mwanzo mlango wa pili. Kwa hiyo namba 6 ina mambo kama 9 ambayo hatuwezi kuyaeleza, lakini mabaya ni mwanadamu lakini mtupu, according Mwanzo mlango wa kwanza na ule mstari wa kwanza na wa pili. Yaani ni ameumbwa tayari lakini hana kitu. Tupo kabisa lakini hatuna kitu. Usione kuna testimony za ajabu zimeshuhudiwa hapa, ni kule tu kuimmigrate. Kwa nini tulizungumzia ni immigration? Maana ni kwamba tunahama. Mungu mwenyewe anahama kutoka katika enzi, anakwenda kuketi katika kiti, alafu sisi tunatoka pasipoonekana, tunaletwa sasa kwenye Eden. Na kutokea hapa ndio unaona Mungu akamleta mtu kwenye mstari wa 7, alafu mstari wa 8 akamweka pale baada ya kustarehe. Namba 7 ni Mungu anastarehe, sisi tunatoka nje. Namba 7 ni sisi tunaachiliwa na Mungu anastarehe. So namba 7 sio namba ya sisi kulala chini, sio sisi kukaa chini. Huyu ni namba yetu sisi ya kutoka katika jina la Yesu. Ni kila mtu hapa duniani anakwenda kuonyesha zile kazi za uumbaji wa Mungu kivitendo. That's why kuna matunda hapa. Yaani tunaonyesha matunda yale ambayo yamekuwa yakitajwa, yamesadikika, tunayaleta leo kuonekana live. Na ndio maana Mungu akanipatia hii inaitwa replacement.
Maana kubwa katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 5, alafu tuna replacement iko hivi: from shame to fame.